Nilikuwa Red Brigade namba 145. Nilikuwa mheshimiwa diwani wa kata ya Mwangata. Kwa hiyo nimeamua kabisa kwa hiari kujiondoa nafasi zangu zote. Ni kwa sababu kubwa kujiondoa nafasi zangu za uongozi, kwa sababu kuna mtiririko mkubwa wa ukosano mkubwa sana kwenye halmashauri yetu na viongozi wa chama wa juu. Walikuwa hawahitaji kupata ushauri wowote wala hawahitaji kuwasiliana na sisi ambao waliotuomba kwa wananchi kwa nguvu zote, na wananchi wametupa kura kwa nguvu zote. Na vile vile kumekuwa kuna ukiritimba, kuvunjwa kwa katiba za chama. Nafikiri hata nyinyi wenyewe waandishi wa habari ni mashahidi. Imetokea tulipata naibu meya Riata na tulikubaliana madiwani wote tu kwamba Riata endelee na vyombo vya habari vilitangaza, lakini mwisho wa siku tukija kushangaa sisi kama madiwani, mheshimiwa mbunge alikuja kuvunja na kumweka Dadi Gogo, kitu ambacho ni kinyume na sheria. Sasa sisi tunaona huu ni ubakwaji wa katiba ya chama. Na vile vile hata ushauri tumeona kuna viwanja viko Mawelewele shule ya msingi. Nilijaribu kuvizuia sana vile viwanja visiuzwe kwa ajili ya kushirikisha wananchi na vile vile kushirikisha uongozi mzima wa kata kama vile mtendaji wa kata, mtendaji wa mtaa na mwenyekiti na vile vile kamati. Lakini mheshimiwa meya alikana na alikaidi mbele ya mkurugenzi na kuchukua hatua kwenda kuviuza vile viwanja. Lakini hatimaye juu ya yote alikuja waziri wa ardhi ambaye ni Bwana Lukuvi alivifutia hati. Kwa hiyo mimi kwangu kama diwani naona sina haki ya kuongoza kwenye kata yangu, labda meya naye anataka kuwa kata ya Mwangata. Kwa hiyo hii hali inaonyesha kabisa kwamba ndani ya chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo kuna matatizo makubwa sana. Licha ya hivyo, tumejaribu kumsihi meya kwamba tunahitaji kurudi tena kwa wananchi kwa ajili ya kuwasaidia, kwa sababu wao tusaidia sana kwenye mambo ya kampeni na mambo mengi, wameumia sana wale wananchi. Kwamba tutafute proposal kwa ndugu zetu wote, kwa mataasisi yoyote, tupate pesa turudi tena kuwaona hata wale waliokuwa wametusaidia kwenye vikundi. Lakini meya mwisho wa siku ulitishwa mkutano wa kitaifa wa chama, akaenda kusema Lijuja ananituma niende nikaibe pesa halmashauri, kitu ambacho sio kweli, ambacho hela halmashauri huwa inatoka kwa utaratibu. Kwa hiyo iko kitendo kwa kweli kimeniumiza sana mimi. Licha ya hivyo, ameamua kututenga sana na baadhi ya watu waliokuwa na vyama na waliokuwa na vyama na wasiokuwa na vyama. Tulijaribu maanake katika siasa lazima kuna maisha. Tulijaribu kuweka kikanda kwa ajili ya kuweka michezo, kukutanisha vijana. Kwa hiyo tuliamua kuweka kanda ya Kilosa, kanda ya Mlandege na kanda ya Mwangata, na barua vijana walileta. Kwa hiyo sisi tukawa tumejipanga hivyo kwa ajili ya mashindano hayo, kuweka umoja bila kujali vyama. Lakini mwisho wa siku tuliitishwa vikao na kukemewa sana, kwa nini mnajiunga na watu wa CCM. Kwa hiyo hicho kitu sio jambo jema, kwa sababu kuna mambo ya siasa na kuna mambo ya kijamii, maisha, kuna siasa na maisha. Kwa hiyo kitu kama hicho tunaona kabisa viongozi wetu wana shida, na tunaona wanapanda maredioni, kwenye vyombo vingine vya habari, bado wanaendelea kujinasibu kwamba chama hakina mpasuko. Wenye mpasuko wale wanaohama, kiukweli wakae chini watafakari. Watafakari, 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 kwa sababu kweli kuna mpasuko na kuna shida kwenye chama. Viongozi wetu wamebaka demokrasia. Hasa mheshimiwa mbunge Msigwa amekuwa ni mbabe kupita kiasi. Kwa hiyo kata zote anaona anataka kuzifanyia kazi yeye, wakati sisi madiwani wake ambao walituomba mwaka 2015 kwa nguvu zote tupo na meya wake. Kwa hiyo hichi kitendo kwa kweli mimi sijapendezewa kama mheshimiwa diwani. Nimeamua kujiuzuru, isipokuwa nawashukuru wananchi wote wa kata ya Mwangata kwa vyama vyote, kwa sababu wamenipa ushirikiano mzuri. Tumefanya mambo mengi ya maendeleo kwa kutumia nguvu za wananchi, na ninashukuru vile vile wataalamu, kwa sababu tunaweza tukapitisha vitu, muda mwingine tunapitia kwa wataalamu, tunaogopa hata kupitia kwa meya. Wataalamu walikuwa wanaweza kutusaidia kama vile ujenzi wa maabara, kama vile shule za msingi Mawelewele kule, shule ya sekondari Mawelewele, shule ya Kigamboni na hospitali ya Frelimo, mabarabara na misingi na mambo mengine. Kwa hiyo nawashukuru sana sana sana, lakini kiukweli mimi nimeondoka kwa ajili ya ubabe wa viongozi wetu ambao umekuwa too much. Tunashindwa kuendelea kwa sababu hatuna tija ya kuwasaidia wananchi. Lengo tuwasaidie wananchi, lakini tija ya kuwasogeza wananchi mbele Haipo. Kwa hiyo mimi kama diwani wa kata ya Mwangata na mwenyekiti na vile vile ni Red Brigade na mweka hazina, nimejiuzulu nafasi zangu zote